Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo imekuwa siku nzuri, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za KTN leo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2016, siku ambayo idadi isiyojulikana ya wanajeshi wa KDF wameuawa kule Somalia na wapiganaji wa Al-Shabaab. Na katika upande wa pili wa matangazo ya KTN leo, mtazamaji, hii leo tunaangazia utalii humu nchini. Mgeni wetu hii leo kwenye studio ni Paul Kurgat ambaye ni mwenyekiti ama rais wa wahudumu wa hoteli za kitalii humu nchini. Swali langu mtazamaji kwako ni je, wewe umeitembea Kenya ama unaifahamu nchi yako ama umewachia watalii kutoka nje ya nchi? Ni kitu gani kinakuzuia wewe kuwa mtalii? Waweza kutoa maoni yako, mchango wako kupitia nambari 22155 na kisha maswali yako yataweza kujibiwa na Paul Kurgat. Lakini kabla ya hayo yote mtazamaji, tupate taarifa kuu.
Huyu mama ametukuta hapa kama tumeketi chini, akaniambia anataka ni wapi ninaweza jua anaweza peleka mtoto kama children's home.
Mwanamke mmoja atafuta njia ya kumuuza mtoto wake mchanga akidai mumewe hamtaki mtoto huyo.
We may be having casualties from both sides, but they are still pursuing them, and I know the military headquarters will be able to brief us.
Je, wanajeshi wangapi wa KDF wameuawa kwenye shambulizi la jana usiku Somalia? Ndilo swali wanalouliza Wakenya, huku KDF ikisita kutoa habari kamili.
Does evidence upon which a reasonable trial chamber could convict exist?
Ruto na Sang wasubiri mbivu na mbichi baada ya kumalizika vikao vya kutathmini maombi ya kesi zao. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mwanamke mmoja amezua mshangao na masikitiko katika mtaa mmoja mjini Nakuru alipowasili na mtoto mchanga akitaka kumuuza. Mwanamke huyo amesema kuwa mumewe hamtaki mtoto huyo. Mwanamke huyo anayearifiwa kutoka eneo la Mau Narok amedai kuwa awali mumewe alimuua mtoto wake mchanga alipokuwa amemwacha nyumbani.
Wewe huyo mtu achukuliwe hatua sawa?
Ni katika kituo hiki cha biashara mjini Nakuru ambapo vituko vilishuhudiwa. Mama huyu mwenye umri wa miaka 45 amefika hapa akiwa na lengo zito mno, kutafuta mteja atakayemnunua mwanawe wa umri wa siku moja tu. Je, kulikoni?
Huyu mama ametukuta hapa kama tumeketi chini, akaniambia anataka ni wapi ninaweza jua anaweza peleka mtoto kama children's home.
Nilikuja nikakuta ni mtoto mdogo wa siku moja, na kabisa huyu mama anasema si kupenda kwake kupeana mtoto ama kuuza.
Ni yapi yanayomsibu Evelyn Ojango, mzazi wa malaika huyu, kutaka kujitenga naye?
Mimi nilikuwa na mzee. Sasa nikazaa naye mtoto kijana. Nikaa nimeenda maji tukiwa Kitale kwao. Akanyonga mtoto ule kijana, hakutaka kijana. Sasa nikapata mimba ya huyu tena. From Sunday akanipiga akasema ataniua na mtoto, aidha uwe mtoto ama mimi.
Alikuwa na njaa mingi sana, hata chakula ndio kwanza tumempeka chai kadogo hapa akakunywa.
Evelyn, mkazi Mau, kaunti ya Narok, alijifungua mwana huyu siku ya Jumanne katika hospitali hapa Nakuru, ila hana mpango wa kurudi hadi pale mwana huyu atakapomtoka mikononi mwake.
Sasa nikafikiria kuliko kwenda kuua ama nifanye makosa, nikaambia Mungu nitapeana mtoto lakini si kwa mapenzi yangu, unisamee. Ndio nikakuja mpaka hapa nikajaribu kuongea na mama kama naweza pata mtu wa kupeana huyu mtoto kuliko awawe nikiona vile.
Na mtazamaji, tatuwia radhi kwa kukatiza matangazo hayo. Nitakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta anazindua mradi wa umeme.
Jirani, na kazi hiyo tutaiendelea, na tunaendelea kushukuru maafisa wetu ambao Wanatekeleza kazi hiyo kwa niaba yetu sisi zote, na kwa hao ambao walituacha tuwasema tumeweka jamii zao kwa maombi, na wajue ya kwamba sisi kama Wakenya tuwashukuru na tualia pamoja na hao. Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni sana.
Nitaomba kwa heshima na unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, uweze kuzindua mpango wa Mwangaza Mitaani kwa kuwasha switch za stima tulizo nazo upande huu zikiwakilisha maeneo mbalimbali ya hapa nchini.
The Jubilee government is bringing light to the people all around Kenya with the Mwangaza Mtaani initiative. People in cities and towns around the country are already benefiting from this massive and elaborate government initiative that's bringing electricity to homes and businesses, lighting up Kenya, a better quality of life at home and longer hours for businesses. His Excellency, the President Uhuru Kenyatta, will now officially launch the Mwangaza Mtaani project, a national electricity and street lighting program. As His Excellency the President Uhuru Kenyatta lights on each switch, a graphical animated presentation on the screen above the presidential launch dais will show the different regions that have already been successfully covered in this Mwangaza Mtaani program. With the coming of electricity and light, lives are getting better and businesses are growing. A big boost to the idea of a 24-hour economy around the country.
Tuombe ubonyeze switch namba 1. Ndio hiyo, kuwakilisha mkoa wa Magharibi, maeneo ya Magharibi, mji wa Mumias.
Hii taa inasaidia sana, tunachoma mtura ambapo hapo nyuma vile hii taa haikukua, tulikuwa kwa giza sana, tulikuwa kwa giza ambapo tunapigia Kenya Power asanti, wametusaidia na taa. Sasa tuna.
Na mtazamaji, karibu tena. Imekuwa ni hafla ya uzinduzi wa mradi wa umeme kule Mombasa, ambapo kando na rais kuzungumzia mradi huo, vile vile amezungumzia tukio la kusikitisha la wana KDF ambao wameuawa kule Somalia. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na mtazamaji, basi tukiendelea na taarifa zetu, shughuli za uchukuzi kwenye barabara ya Eastern Bypass katika eneo la Utawala zilitatizika mapema hii leo baada ya wakazi wa Utawala hapa jijini Nairobi kuandamana wakilalamikia hali duni ya barabara. Waliteketeza magurudumu ya magari na kutumia mawe makubwa kuziba barabara, wakimtaka mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Joash Omwengi kuchukuliwa hatua kali. Makna Maswa anaarifu.
Wakazi wa Utawala Nairobi wakipasha moto misuli yao ya maandamano mapema hivi leo. Walipogundua sauti yao haitasikika kwenye barabara ndogo, wakapanda jukwaa la lami. Walipofunga barabara, ambulensi ikawa baadhi ya waathiriwa wa kwanza.
Tumefika katika eneo la Utawala na ukitizama nyuma yangu utaona kuna moto mkubwa ambao wakazi wamewasha na wanalalama kwamba viongozi wa eneo hili wako watepetevu katika kazi yao na wanalalamika kwamba barabara hazijatengenezwa.
Wakati huu wote msongamano wa magari ukaanza, mengine yakageuka kwa mbali kuepuka ghadhabu ya wakazi. Maandamano haya ni ya pili katika muda wa chini ya mwezi mmoja.
There was nothing that happened. It is the same, same issue today. We have raised again. Our roads are too bad. There is nothing business going on. And the same, same man that we demanded him to come and give some answers, he never turned up.
Lakini kukazuka kikundi cha vijana waliodaiwa kukodiwa na mwakilishi wadi Joash Omwengi wakipinga maandamano haya. Polisi walipowasili kukomesha fujo, mahojiano haya yakakoma ghafla.
Kumekuwa na demonstration juu ya barabara, tunataka MCA wetu akuje atuongeleshe.
Hali ikawa mguu niponye.
Na baadaye hoja zikaendelea.
Hii barabara kutoka ichimbwe iko na miezi 6 na ilichimbwa mtaro ambapo hakuna mtu yote anaweza pita mahali hapo. Kitu ya pili, tunashindwa kwa nini hiyo barabara isitengenezwe. Mimi swali yangu ya kwamba nauliza ya kwamba kwani pesa ni ya Oswago ama pesa ni ya serikali ya kutengeneza hiyo barabara?
Tulipowasiliana na mwakilishi wadi Joash Omwengi, akakana kukodisha vijana akidai kwamba wakati wa maandamano hayo alikuwa eneo la City Hall kwenye heka heka za kutafuta fedha za kumlipa mwanakandarasi anayeshughulikia barabara iliyozua maandamano. Lakini kilio cha wakazi kikaendelea, kitega uchumi chao kikitishiwa.
Hakika tumesumbuka sana na ule mtu alikuja akachimba barabara yetu akatuwekea mtaro. Ni shida kubwa, sasa tupati wateja, maduka zimefungwa, watu wako kwa nyumba, wamerudi wote kwa nyumba.
Hata hivyo, uwepo wa polisi ukahakikisha kwamba moto wa waandamanaji unatiwa kikomo. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji wa KTN News. Na basi tutarejelea taarifa yetu ya awali ambayo tulikatiza kufuatia taarifa ama uzinduzi wa mradi wa umeme kule Mombasa inayohusu mama ambaye alimuuza ama alitaka kumuuza mtoto wake. Mwanamke mmoja, mtazamaji, amezua mshangao na masikitiko katika mtaa mmoja mjini Nakuru alipowasili na mtoto mchanga akitaka kumuuza. Mwanamke huyo amesema kuwa mumewe hamtaki mtoto huyo. Mwanamke huyo anayearifiwa kutoka eneo la Mau Narok amedai kuwa awali mumewe alimuua mtoto wake mchanga alipokuwa amemwacha nyumbani.
Ni katika kituo hiki cha biashara mjini Nakuru ambapo vituko vilishuhudiwa. Mama huyu mwenye umri wa miaka 45 amefika hapa akiwa na lengo zito mno, kutafuta mteja atakayemnunua mwanawe wa umri wa siku moja tu. Je, kulikoni?
Huyu mama ametukuta hapa kama tumeketi chini, akaniambia anataka ni wapi ninaweza jua anaweza peleka mtoto kama children's home.
Nilikuja nikakuta ni mtoto mdogo wa siku moja, na kabisa huyu mama anasema si kupenda kwake kupeana mtoto ama kuuza.
Ni yapi yanayomsibu Evelyn Ojango, mzazi wa malaika huyu, kutaka kujitenga naye?
Mimi nilikuwa na mzee. Sasa nikazaa naye mtoto kijana. Nikawa nimeenda maji tukiwa Kitale kwao. Akanyonga mtoto ule kijana, hakutaka kijana. Sasa nikapata mimba ya huyu tena. From Sunday akanipiga akasema ataniua na mtoto, aidha uwe mtoto ama mimi.
Alikuwa na njaa mingi sana, hata chakula ndio kwanza tumempeka chai kadogo hapa akakunywa.
Evelyn, mkazi Mau, kaunti ya Narok, alijifungua mwana huyu siku ya Jumanne katika hospitali hapa Nakuru, ila hana mpango wa kurudi hadi pale mwana huyu atakapomtoka mikononi mwake.
Sasa nikafikiria kuliko kwenda kuua ama nifanye makosa, nikaambia Mungu nitapeana mtoto lakini si kwa mapenzi yangu, unisamee. Ndio nikakuja paka hapa nikajaribu kuongea na mama kama naweza pata mtu wa kupeana huyu mtoto kuliko awawe nikiona vile huyo aliuawa.
Anasema mumewe aliyemtaja kuwa Paul Ojango alikuwa amemuonya dhidi ya kujifungua mtoto mvulana. Alitisha kwamba akizaliwa atawaua wote.
Huyo akisema anaua anaua. Kama anatai Mungu saa ile watu wamelala ploti, anakuja amelewa na anakuja na vita. Kunipiga vita.
Mwanamke huyu amedai kwamba mumewe alimuua mwanawe mvulana mwaka wa 2013, alitiwa nguvuni na kisha kuachiliwa. Kilio cha Evelyn sasa ni kupata mtu wa kusitiri maisha ya mwanawe. Evelyn ana wasichana watatu, mkubwa akiwa na umri wa miaka 13. Kwa sasa mama huyu na mwanawe wapo katika afisi za watoto wakimdadisi kabla ya kuchukua hatua zaidi. Kamchemenza, KTN, Nakuru County.
Mtazamaji, ni tukio ambalo ni la kuvunja moyo sana. Na tukiendelea na taarifa zetu, idadi ya wanajeshi wa Kenya waliouawa katika kambi moja ya jeshi nchini Somalia usiku wa kuamkia leo haijulikani kufikia sasa. Jeshi la Kenya limesimama kidete na kukosoa taarifa zozote zinazokisia idadi ya wanajeshi waliouawa. Aidha, kundi la Al-Shabaab limenukuliwa kukiri kutekeleza mauaji hayo. Ni Kwambua na taarifa hiyo kikamilifu.
Ni shambulizi lililoripotiwa kufanyika huku vita vikali vikidaiwa kuendelea kati ya wanamgambo wa Al-Shabaab na jeshi la Kenya. Kulingana na msemaji wa jeshi Kanali David Obonyo, Wanamgambo hao walishambulia wanajeshi wa Somalia ambao ni jirani wa wanajeshi wa Kenya katika kambi ya El Adde kusini magharibi ya Somalia, na hivyo kuwalazimisha wanajeshi wa Kenya kuingilia kati, ila wanajeshi hao wakajipata pabaya.
Hukumu asonge mbele. Problem hukumu yako hapana kuja mbele iko wapi?
Kufikia sasa idadi ya wanajeshi waliouawa haijathibitishwa, huku makisio yakiendelea kuibuka. Aidha, wakuu wa jeshi wameahidi kuwa ripoti kamili itatolewa katika kipindi cha muda usiokuwa mrefu. Kwa mujibu wa shirika la Reuters, Al-Shabaab wametoa madai kuwa walidhibiti kambi ya jeshi ya El Adde na kunyakua baadhi ya magari ya jeshi.
In support of the Somalia National Army, pursued or supported the Somalia National Army on this particular contact that happened this morning. And we are told that we may be having casualties from both sides, but they are still pursuing them, and I know the military headquarters will be able to brief us.
Mashambulizi ya wanahewa yanadaiwa kuendelea katika eneo hilo, haswa kutoka kwa jeshi la Kenya kutuliza joto lililoanzishwa na wanamgambo hao. Kwa miaka mitatu jeshi la Kenya limekuwa likifanya operesheni eneo la kusini mwa Somalia kwa ushirikiano na jeshi la nchi hiyo kupiga kundi hilo haramu. Katika muda huo jeshi la Kenya limeharibu ngome za Al-Shabaab katika eneo hilo.
If releasing information will benefit the country, it's okay. We look at the larger community, and there is no competition between our security agencies and members of the press. It's only that we need to be very responsible on our side as security agencies, and we also need to be very responsible. We get a point of equilibrium where we can meet and agree and say, yes, this is our country, this has happened, this has not happened, this is right, this is not right. Can we be able to strike a balance on what benefits the country?
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Saney amemtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na waziri wa usalama kuwajibika kwa mauaji kwa mara kwa mara katika eneo bunge hilo.
We have lived with this problem for the last 2-3 years, and they have all the credible intelligence reports, starting with Cabinet Secretary Nkaissery and IG Boinnet. They are privy to all the information.
Mbunge huyo anadai kuwa polisi katika eneo hilo wamezembea kazini na kuwataka wakuu wa usalama kuchukua hatua. Nicholas Wambua, KTN News.
Siku moja baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kumtaka waziri wa fedha Henry Rotich kutimka, wabunge na maseneta wa mrengo wa Jubilee wamemsuta kinara wa CORD wakisema kuwa madai anayotoa hayana msingi wowote. Kiongozi wa wengi Kindiki Kithure alikana kuwa kumekuwepo na ufujaji wa fedha na kuutaka upinzani kusita kuendeleza propaganda.
The former Prime Minister downgraded what he wanted to do from naming a list of thieves to what he called naming people of interest, whatever that means. Because after reading names of various public servants in state, he ended up saying that the following people should be investigated, and he also failed to demonstrate any connection whatsoever between the people he named and the loss of any amount of money.